Gairo yetu hoye! Ndugu wazee wangu, mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana, mmenipokea kwa kauli yenu, lakini lile ombi ambalo niliwaomba kwamba mnisaidie kunipatia mwanga wa kuweza kuifahamu Gairo, ya kuweza kunionyesha njia, mmetekeleza. Mmezungumza mambo mengi sana, mmezungumza changamoto nyingi sana. Ziko baadhi ya changamoto ambazo mmezungumza, ni changamoto ambazo zinagusa mambo ya kisera, yanahitaji mabadiliko ya sera, yanahitaji mabadiliko ya sheria, kwa sababu ni masuala ambayo hayagusi Gairo peke yake, ni masuala ambayo yanahitaji pia, kuna miongozo mingine ambayo tayari ipo na utaratibu ulivyo sasa ndivyo hivyo ulivyo. Mfano, mama yangu hapa ameomba kuwe na uwakilishi wa wazee kule bungeni, kuwe na uwakilishi wa wajane, swala ambalo hata Mama Samia nakumbuka wakati anazungumza na wazee pale Dar es Salaam alilipata, lakini pia akalitolea maelekezo, akasema kwamba wazee tumetumia muda mwingi sana kuweza kuitumikia nchi wakati tukiwa vijana, na sasa hivi tumefikia umri sasa wa kuweza kutumia busara zetu kwa hawa vijana waweze kutusaidia ili jukumu la kuweza kuongoza nchi. Lakini ni maoni yake, mimi nimeyachukua, nimeyaweka hapa. Wako wazee wangu wamezungumza changamoto kwenye gharama za kodi ya majengo, lakini ninavyojua kodi ya majengo inaongozwa kwa mujibu wa sheria, na kama sikosei kuna utaratibu kwamba kuna kundi fulani la wazee ambao kuanzia miaka 60 na kuendelea, lakini wale ambao hawana uwezo, kama sikosei, kuna kamsamaha fulani hivi upo. Nitarudi nitazungumza na wenzangu hawa, tutapitia ile sheria tuweze kuona utaratibu ukoje, sheria inazungumzaje kuhusiana na wazee zaidi ya miaka 60 ambao wanaonekana kwamba hawana uwezo, sheria inazungumzaje? Sitaki nitoe jibu la moja kwa moja hapa, nikae na wenzangu, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ukifanya tafiti au tafiti zinaonyesha kwamba kundi ambalo huwa linakabiliwa na magonjwa ya mara kwa mara ni kundi la wazee, kwa sababu kadiri umri unavyozidi kusonga mbele ndipo kinga za mwili, uwezo wa mwili kukabiliana na magonjwa unapungua. Kwa hiyo wazee wanakuwa na magonjwa ya mara kwa mara, na swala hilo serikali ililiona, na ndio maana ikaweka sheria, ikaweka utaratibu wa kutoa huduma za afya kwa wazee. Na kwenye hospitali zetu, vituo vya afya, kama alivyosema DMO kwamba kuna madirisha maalum ya kuwahudumia wazee. Lakini wakati mwingine zipo hizo changamoto ambazo mmezungumza, japo serikali tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuongeza upatikanaji wa dawa. Sasa hivi tumefikia zaidi ya 90% upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye zahanati zetu, kwenye mahospitali. Lakini hatuwezi kukataa kwamba changamoto zipo. Lakini DMO ametuambia kwamba kuna wakati mwingine kuna baadhi ya dawa hazipatikani kwenye vituo vya afya, kuna baadhi ya dawa zinapatikana kwenye hospitali. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa uhudumie dawa fulani, lakini unakwenda pale dirishani unaambiwa hizi dawa hazipo. Mimi jambo la msingi ningependa kumuomba DMO akae na watu wake aweze kuwaelekeza wasaidie kuweza kutoa elimu. Kama unaona kwamba hizi dawa ambazo huyu mgonjwa anatakiwa kupewa hazipatikani pale, ni afadhali ukamuelimisha mzee kwamba dawa hizi kwenye kituo chetu hiki cha afya hazipatikani. Sababu kama akiandikiwa tafsiri yake manake zinapatikana kwenye kituo cha afya. Kama hazipatikani hauwezi kumwandikia, lazima utampatia referral kwamba huu ugonjwa wako tiba yake inapatikana kwenye hospitali ambayo ni ya juu zaidi. Lakini kama wanaandikiwa manake tafsiri yake hizo dawa